Naitwa Ziada Hamisi Athmani. Mwaka jana mwishoni nilipata tatizo la kuunguliwa nyumba moto. Lakini nyumba wakati ikiungua mimi nilikuwa nipo kazini. Ni mimi huwa nafanya kazi za siasa, kwa hiyo nilikuwa nimekwenda kwenye majumuisho siku ulipofanyika uchaguzi wa jimbo la Ukonga, waita uchaguzi wa marudio mdogo.
Uchaguzi wa marudio.
Nilikwenda kusimamia kura na Togo kwa ajili ya majumuisho, lakini kura zile za majumuisho hufanyika usiku. Kwa hiyo tuliingia saa 1 kwenye zoezi, na mkiingia mle ndani hamruhusiwi kutoka mpaka saa 12 asubuhi. Ilipofika saa 12 asubuhi, kabla hatujaruhusiwa kutoka, nilipigiwa simu na watoto kwamba mama, nyumbani amekuja kijana anaitwa Jumbe, anafanya zoezi la kuchoma nyumba. Nilikuwa nafikiri ni masihara, lakini nikajaribu kuelekeza watoto, waiteni majirani, nendeni mkatoe taarifa polisi, na swala hili lilitokea Magomeni Makuti. Watoto walijaribu kufanya harakati nilizoelekeza, lakini hazikuzaa mafanikio, kwa sababu kule nyuma ya nyumba yetu kulikuwa na magodoro mabovu. Kwa hiyo kijana alichukua advantage ya kuchoma yale magodoro, na moto wa magodoro ule moshi wake ni mzito, ukianza kufuka watu walishindwa kuingia kutoa msaada wote. Walichofanikiwa ni kuwatoa watoto tu na wale watu waliokuwa mle ndani. Kwa kweli zoezi lilifanyika, yani ndani ya nusu saa kila kitu pale nyumbani kimeungua. Kila kitu kimeungua. Nilipopigiwa tena simu kuwa nirudi nyumbani, hali sio nzuri, lakini nipite faya na nipite kutoa taarifa polisi, nilikuwa nafikiri masihara. Nilifanya hivyo na wale watu wa manispaa ya Ilala walinisaidia kupata usafiri, mkurugenzi alinipa usafiri, nikatoka nikarudi nyumbani. Kwa kweli kabla sijafika nyumbani, niko kanisani ndio napiga kona sasa ya kuingia Makuti. Moshi ni mkubwa umetanda karibu Makuti nzima. Nikaamini kuwa huko nyumbani sijui, sidhani kama nitakuta hata binadamu, na kelele zilizokuwa zinapigwa na watu. Lakini Mungu alisaidia, nilipofika niliwakuta watoto wako salama na niliwapata wote. Nilipata mjukuu wangu na watoto wangu watatu. Mwanangu alikuwa mmoja, mtoto wa mdogo wangu alikuwa mmoja, na mtoto wa kaka yangu alikuwa mmoja, na mjukuu mmoja. Niliwakuta salama, na watu wengine tuliokuwa tunaishi nao mle ndani wote walikuwa salama. Lakini mimi nilikuwa namiliki vyumba vitatu. Sikupata bahati ya kutoa kitu chochote.
Na baba naye alikuwa wapi?
Kitu chochote. Baba ameshafariki toka mwaka 2016.
Pole sana.
Sikupata bahati ya kutoa kitu chochote, hata kijiko sikukitoa.
Pole sana.
Nilipata tabu sana sana. Nilipata tabu sana, lakini namshukuru Mungu, mmoja wapo aliyenisaidia ni huyu anayekuja, Mwajuma Noti, huyu mama anayeingia ndani sasa hivi, ndiye mtu wa kwanza nilikuwa naye, na mwingine anaitwa Zaituni Hokororo, nilikuwa nao, nilikuwa na Mary Moses, walijitahidi kunisaidia. Lakini kwa kweli tukio lile halisahauliki. Hata sasa nikiwa na hadithia kila siku linarudi, manake naikumbuka nyumba ilivyokuwa, sehemu ilivyokuwa, ndani kulivyokuwa. Sasa sina, nimebaki mwenyewe hivi nilivyo. Nilipata tabu sana.
Okay.
Nilipata tabu sana kuanza maisha upya. Pale kwenye nyumba kilikuwa kiwanja, si nyumba tena, kilikuwa kiwanja. Sina kitu chochote, nilikuwa na nguo ile niliyovaa tu, zaidi ya hapo sina. Watoto walikuwa wamelala, waliamka vile walivyo na ndivyo walivyokuwa. Kwa kweli hivi vitu visikie mtu anakuhadithia, lakini kisikutokee wewe. Nilipata tabu sana. Nilipata tabu sana.
Na ilikuwaje sasa mpaka ikafikia hatua ile ya kuchanganyikiwa, labda akili kutokuwa sawa?
Kuchanganyikiwa kwa sababu mume nilikuwa sina. Sina ajira ya kuwa kila mwezi nitapata kipato. Sina biashara nzuri ya kuwa nitapata kipato nitaanza. Maana pale maisha nilikuwa naanza upya. Hata mtoto aliyetoka leo chuo kikuu alikuwa na afadhali kuliko mimi. Maana huenda alikuwa na sahani, ana bakuli, ana hotpoti, ana jiko hata la gesi, ana chumba, ana shuka. Mimi nilibaki sina kitu. Sina kitu, naanza upya. Maisha naanza upya. Nipate makazi, nitafute vifaa, nitafute. Ni ngumu kukuhadithia mwanangu, lakini ni historia ngumu sana.
Na nini kilifuata baada ya hatua hiyo sasa kutokea?
Kilichofuata kwa kweli, mimi nilipewa msaada. Nilipata msaada na jirani yangu mmoja alinichukua, ambaye hapo jirani mwanangu aliolewa.
Kabla hajapata umauti. Yule mwenzangu aliniambia uje ukae kwangu. Nilikwenda kukaa kwake. Lakini kukaa kwa mtu wewe na familia, yes, si, hata wewe leo nikikwambia kakae kwa rafiki yako wakati umezoea kukaa nyumbani kwako, sijui kama maisha utayaona yako sahihi. Lazima hata kama atakutendea mema ya aina gani, lazima tofauti inakuwepo. Kwa kweli nilikuwa na tofauti ya maisha. Nilikuwa na kipindi kigumu, kigumu sana. Kipindi ambacho nilikuwa siwezi kulala usingizi. Yaani nikikaa utaniona mama anasinzia, lakini ukiniambia lala, basi umenitoa kwenye ile hali niliyokuwa inataka kunitokea. Siwezi kulala. Nilikuwa sisikii njaa, nilikuwa sisikii kiu. Yaani nilikuwa binadamu tu, naona tu kumekucha, naona tu jua limekucha. Yaani sielewi siku imepitaje, sielewi. Kwa kweli hali ilikuwa ngumu kwangu.
Na ilikuwaje ukarudi kwenye hali yako ya kawaida?
Ninawashukuru hawa marafiki zangu ambao huwa nakuwa nao mara nyingi kwenye siasa, lakini mara nyingi huwa nakuwa niko karibu nao. Mara nyingi walijitahidi sana kuwa karibu na mimi, na watu walikuwa wanajitahidi kuniletea mavazi, lakini huyu analeta mavazi, huyu analeta 5,000, huyu analeta 2,000, huyu analeta 10,000, kila mtu kwa uwezo wake. Lakini bado nilikuwa sioni kama niko sahihi. Ninawashukuru hao wenzangu ambao nimewataja, kuna Mary Moses mwingine, kuna Aisha Juma, kuna Mwajuma Noti ukapita, kuna Zaituni Hokororo, kuna kaka mmoja Felix Makua, kuna Salem Sumali, kuna Nuru Kimwaga. Walijitahidi kwa wananileta GDSS kwamba usikae sehemu moja peke yako. Kwa hiyo kukicha tu wananifuata, wanakuja kunichukua, tunakwenda sehemu tunakaa tunaongea, angalau wanatafuta soda, keki, kula kidogo. Yani yale maongezi na kucheka na kuja GDSS kila Jumatano unapata mawazo haya, hapa umecheka, hapa umefanya hivi. Kwa kweli nilikuwa nakwenda kidogo kidogo, nafarijika kidogo kidogo, naona kumbe watu wengi, maanake ukifika kwenye watu wengi unakuta kumbe na mwenzangu ana tatizo, kumbe na mwenzangu ana tatizo, kumbe na mwenzangu, yani ile hali ikawa inanitoka kidogo kidogo, kwa kumbe matatizo yapo, wengi kwa wanayapata matatizo. Kidogo tu ilikuwa ilinisumbua kama miezi mitatu, lakini baadaye nikaanza kurudi pole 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 pole. Na wakati sijapata yani ile akili ya kurudi vizuri, mimi niligongwa na pikipiki nikapata athari. Yani sikugongwa, nilipakiwa, lakini kumbe kwenye ile pikipiki mimi sikujua, sijui akili nitokaje. Dereva wa bodaboda aliruka, alinipiga chini, nilipata athari ya kushonwa nyuzi 8 kichwani. Unaona hapa kichwa changu kilivyo, na huku upande umeniona nilivyo.
Pole sana. Pole sana. Naam.
Nilikaa hapa zaidi ya miezi 4, nimevimba sura na kila kitu. Huu ni msongo wa mawazo, ni msongo wa mawazo. Yani kitu kinakutokea hata ajali iliyotokea sikuelewa, alafu sikupata maumivu, nikafa ganzi kichwa kizima, na nilikaa ndani ya wiki 2 sijasikia maumivu. Wakati nimeshonwa, nimepata athari nyingi, nimehangaika, yani sikuwa naona hata kama ninaumwa. Baadaye sasa, na sasa hivi hivi nilivyo, ndio huwa nasikia maumivu. Nikijigusa hapa, nikijigonga, nasikia maumivu. Lakini kipindi hicho nilikuwa sisikii maumivu.
Kitu gani kizuri unataka kushare na Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi?
Mimi naomba kushare na Watanzania wenzangu kwamba kila kitu kinapokutokea ni elimu na kila kitu ni somo. Yani kila kinachokutokea ni elimu na kila kinachokutokea ni somo. Tunatakiwa tuendelee kujifunza, lakini tunatakiwa turudi kwa Mungu wetu. Mungu ndio mwenye majala mema. Kila anachokuandikia na anachokupangia shukuru, tupokee. Lakini pia ukiona umepata tatizo usikae nalo moyoni, watafute watu wa kukusaidia, watakusaidia, utafika.
Okay, mwisho kabisa tuwatambulishe jina lako Watanzania kwa mara nyingine tena.
Mimi jina langu naitwa Ziada Hamisi Athumani.
Okay.
Na mtaani kwetu nimezoeleka sana kama Mama Mange.
Okay. Shukran sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Abdallah Amiri Mbau, ni mpambaji katika events tofauti, katika masherehe, maukumbini huko, na pia vile vile ni mpambaji ambaye nilipamba katika miaka miwili ya Icon TV. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na ninawaahidi nitapamba tena katika Disemba 22 kusherehekea miaka mitatu ya Icon TV. Kwa nawaahidi wageni waalikwa tuje kwa wingi, tujitokeze kwa sababu kutakuwa na vitu tofauti, vitu mbalimbali, watapendeza. Nikiwa kama mpambaji na waahidi watapendeza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo wageni tujitokeze kwa wingi katika kusherehekea miaka mitatu ya Icon TV. Mungu atubariki, Mungu atujalie ifike siku hiyo tukiwa wazima wa afya. Kwa hiyo nawaomba Tujitokeze kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi kusherehekea miaka 3 ya Icon TV.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.